Promover TV, a home of testimonies.
Kwa siku ya leo ninaomba nijikite zaidi kwa kifupi kuelezea kuhusu mojawapo ya chapisho linahusiana na ujenzi wa hekalu la tatu. Kama wale wasomaji wa Biblia mnavyoelewa, kulikuwa kuna hekalu la kwanza, alafu kukawa kuna hekalu la pili ambayo ndo linaitwa kuna hekalu la Sulemani, alafu kuna hekalu la Herode, alafu likaja kubomolewa mwaka 70 AD. Sasa linatakiwa lije kujengwa hekalu ambalo litakuwa ni la tatu. Na kwa mujibu wa Biblia, tukisoma kwenye kitabu cha Danieli, Biblia inasema kwamba kuna chukizo la uharibifu ambalo linatoketea patakatifu pa patakatifu. Sasa hapo patakatifu pa patakatifu ni ndani ya hekalu. Kwa maana hiyo, kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba Yesu yu karibu kurudi ni ujenzi wa hekalu. Kwa kama wasingekuwa Waisraeli wanaongelea masuala ya ujenzi wa hekalu, tusingekuwa na haja ya kuongelea ujio wa Yesu Kristo. Weza kwenye unyakuo, weza mara ya pili. Kwa hiyo ili mtu apate kufahamu kwamba ni kweli sasa wakati huu Yesu anaweza kurudi wakati wote, ni huo ujenzi wa hekalu la tatu. Sasa tukienda kwenye utawala wa mwanzoni wa Rais Donald Trump, kwanza mwaka 2017 ndipo alipohamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv akaupeleka Yerusalemu, alafu akatangaza kwamba Yerusalemu ndio mji mkuu mtakatifu wa Israeli milele. Alitangaza hivyo. Lakini pia pale ndipo wale wazee, mojawapo ya wale wazee 70 wa taifa la Israeli walikwenda kuongea na Rais Donald Trump, wakamwambia kwamba wao wanaamini kwamba yeye ni kiongozi mmoja wapo ambaye amechaguliwa kwa wakati huu kuwezesha mchakato wa kuanza kujengwa hilo hekalu. Lakini sasa ilivyofika mwaka 2020, sijini ilikuwa mpango wa Mungu ni bado, akatoka madarakani. Kwa hiyo ule mchakato ukafanya nini?
Ukasimama.
Ukasimama. Lakini alipoingia tu ule mchakato ukarudi kwenye ajenda. Sasa lazima kwanza tuelewe, nataka nirudi kidogo nyuma mtumishi, kuhusiana na hekalu ili watu wapate kuelewa. Abraham, Mungu alipomwambia Abraham aende akamtoe sadaka mtoto wake wa ahadi ambaye ni Isaka, alimwelekeza mahali pa kwenda kutoa ile sadaka, kwenda kujenga ile madhabahu ambao panaitwa kwenye mlima wa Moria, ambapo leo ndo tunapaita ni Yerusalemu. Hilo eneo ambapo ilijengwa hiyo madhabahu ndipo panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo ndo kinaitwa pana kinara cha hekalu. Ukisikia kwa Kiingereza wanakiita Temple Mount, kinara cha hekalu ndo kiko hapo. Sasa kwenye hicho kinara cha hekalu umejengwa huo msikiti wa Dome of the Rock. Kwa wale wanaoweza kugugo Dome of the Rock, ndo huo una kama kifuniko kama cha dhahabu juu yake, ambao huo ulijengwa na watu fulani wanaitwa wa Umayyad Caliphate, ni Waislamu, na ukaja kumalizwa na utawala wa Waturuki, ndo wakaja wakatia hizo nakshi wakaweka hapo. Sasa na hapo ndipo Mungu alipomwambia Abraham akampa baraka. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mungu akamwambia kwa sababu umekubali kumtoa mwanao wa pekee kama sadaka. Kwanza akamleta kondoo, akamwambia usimchinje mwanao, akamleta kondoo, lakini kwa kuona ule utii wake akaachilia baraka juu ya uzao wa Abraham. Sasa uzao wa Abraham ni kina nani? Uzao wa Abraham, hapo tukumbuke Abraham wakati Isaka anazaliwa tayari alikuwa na nani? Na Ishmaeli ambaye ndiyo mkubwa. Kwa hiyo sasa ambapo Mungu alishamwambia kwamba Nitambariki Isaka, lakini pia na Ishmaeli naye nitafanya nini? Nitambariki. Sasa wakati Abraham anakwenda kuseti na kusema kwamba sasa Mungu anamwelekeza kwamba hapa ndipo utakapojenga madhabahu ya kumtoa Isaka. Hapo ndo pakawa sehemu ambapo linakuja kujengwa hekalu, ndio patakatifu pa patakatifu. Sasa Waislamu wamekuja kujenga pale hekalu. Of course hapo waga kuna mvutano kwamba nani mwenye haki ya kufanya nini, ya kujenga pale, lakini kwa mujibu wa Biblia wote wana haki pale. Kwa sababu gani? Ishmaeli naye anasema Abraham, mimi ni nani? Ni baba yangu. Ndio maana na sisi tunafanya nini? Tuna haki ya kujenga pale. Kwa hiyo kama Mungu alivyomwambia Abraham akutoe sadaka Isaka pale, na sisi tuna haki, kwa sababu ndio maana unakuja kupata hizi nilizoandika zinaitwa Abraham Accords, mapatano ya Abraham. Yaani mapatano ya Abraham Trump alikuja kuianzisha kwa sababu alikuja kujua kibiblia Ishmaeli na Isaka ambaye ndo anamtoa Yakobo ambaye ndo Israeli, wote wana haki sawa katika lile eneo kwa sababu wote ni wana wa Abraham. Kwa hiyo wote wana haki ya kufanya nini? Ya kujenga pale. Lakini sasa shida ikaja kwamba katika imani zilizo kuu tatu za Abraham, kuna imani kuu tatu za Abraham. Ya kwanza ni Judaism, imani ya Kiyahudi. Alafu kuna imani ya Kiislamu ambayo sasa hiyo inakuja kwa kupitia Ishmaeli ambaye ndio kwa siku ya leo tunamwita nchi ya Saudi Arabia, ndiyo Ishmaeli. Alafu kwa mujibu wao sasa, hii sio kwa mujibu wao, sasa hii inasema kwa mujibu wa wao Wayahudi, wanasema kwamba wanakubaliana na nani? Na Wakatoliki, kwamba kwa sababu Petro ndio alikuwa papa wa kwanza na alifia Roma na alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo katika haya mapatano ya Abraham kwenye hii mikataba, kanisa Katoliki ndio linawasilishwa, linawakilishwa kwenye hizo imani kuu tatu za Abraham. Lakini sasa kwenye vikao vyao walivyovifanya huku Saudi Arabia, ambayo sasa hivi kiongozi wake ni mwana wa mfalme nani yule anaitwa Mohammed bin Salman, pamoja na Papa wakati huo sio huyu mpya, yule mwingine ambaye ameshakufa, pamoja na Jared Kushner. Jared Kushner sasa ni mkwe wake na Rais Trump, ambaye sasa huyo anasimama upande wa Marekani lakini anasimama upande wa Israeli kwa sababu Jared Kushner ni Myahudi. Yeye ndio alikuwa anawakilisha kwenye vikao hivi vya kufanya mchakato wa ujenzi wa kukubaliana wa ujenzi wa hili hekalu. Kwa hiyo sasa wote wakakubaliana kwamba huyu kaka mkubwa ambaye ndo Ishmael, ambaye ndo Saudi Arabia, ambaye anawakilishwa na Mohammed bin Salman, akasema kwa kuwa sisi taifa la sisi imani ya Kiislamu tayari tuna Meka na wana eneo lao jingine silikumbuki vizuri, tayari yale ni maeneo matakatifu kwao na ndio wanayokwenda kuhiji. Kwa hiyo hapo palipojengwa ile Dome of the Rock ambapo wanaita ni sehemu ya tatu takatifu katika imani ya Kiislamu, hiyo hawana haja nayo sana tena. Ila sasa kwa sababu huyu Yakobo ambaye ndo mwana wa Isaka ambaye ni mdogo wake na Ishmaeli ambaye ndo Saudi Arabia. Unajua Saudi Arabia na Israeli ni mtu na mdogo wake, wale ni ndugu. Ndio maana hujawahi kuona Saudi Arabia ikimshambulia Israeli kwa sababu ni wandugu kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo sasa Wanamwambia sasa, huyu mdogo wetu analalamika yeye eneo ambalo ilibidi awe na sehemu yake ya kuabudia, tumejenga nini? Msikiti. Kwa hiyo pale pabomolewe, tumwachie naye afanye nini? Ajenge hekalu naye awe na mahali pa kuabudia. Huku Wakatoliki wakasema sisi hatuna shida na hiyo, kwa sababu makao yetu makuu yapo St. Peter's Basilica pale Vatican. Kwa hatuna shida hapo pabomolewe, ujengwe nini? Lijengwe hekalu la tatu. Lakini walivyoanza sasa mchakato wa kuongelea kujenga hilo hekalu la tatu, sasa ndio ukaona kukawa kuna mvutano kati ya mataifa. Sasa kwenye mataifa ya Kiislamu kuna mataifa ya Suni na kuna mataifa ya Shia. Yale mataifa ya Suni ambayo ndo wana Waishmaeli, ndo unasikia Katari, unasikia UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, wao walikuwa wanakubaliana na huo mchakato. Lakini haya mataifa ya Shia ambayo ndo unasikia Irani, Syria na haya mataifa mengineyo, Uturuki, wakasema sisi hatukubaliani na hicho kitu. Kwa hiyo sasa kwa kupitia Hamas ndio wakaivamia Israeli ili kukwamisha mpango wa kuanza kujenga hili hekalu. Kwa vita unayoiona inaendelea na kutafuta mchakato, ndio maana ikaja hii mikataba ambayo anaendeleza Trump, ni ili iwepo amani, watu wote wakubaliane, ili mchakato wa kujenga hili hekalu uanze, ambao umekwisha kuanza. Nikimaanisha sasa hivi wanajenga ile njia ambayo inatoka katika bwawa la Siloam inaelekea mpaka hilo eneo ambapo litakapojengwa hilo hekalu la tatu. Na kwa ndugu mtazamaji, sasa hii ni kwa faida yake zaidi. Hilo eneo ambapo ndo pana patakatifu pa patakatifu kwenye kinara cha hekalu, pame location yake iko nyuzi 33 longitude kaskazini. Hiyo nyuzi degree 33 inakuja kwa yale niliyoongelea ya namba 33 takatifu. Yaani Mungu alihakikisha hapo patakatifu pa patakatifu panakaa nyuzi 33 kaskazini, na ndipo hapo hapo panatakiwa pajengwe hilo hekalu ili huyo Masihi aweze kusimama hapo na kujiita yeye ni nani? Ni Masihi, ili chukizo la uharibifu lifanye nini? Lipache kutukia pale. Sasa hivi tunavyoongea, yule bwana Byron Stinson ambaye ndo aliwezesha upatikanaji wa yule ng'ombe mwekundu ili yaletwe majivu kwa ajili ya kutakasa hilo eneo ambalo linapaswa lijengwe hekalu, ule mchakato wa kupata yale majivu na ile kuteketeza yule ng'ombe tayari alikwisha kufanyika. Lakini miezi miwili iliyopita alikuwa akihojiwa kwenye television station ya kule San Antonio, Texas, akasema kwamba nchi ya Papua New Guinea, na ukiangalia katika yale mataifa ambayo yalipiga kura kinyume na mpango wa kuigawanya Israel, Papua New Guinea ipo. Papua New Guinea imeiambia taifa la Israeli itatoa dhahabu bure yote inayotajika katika ujenzi wa hekalu, kwa sababu lile hekalu nje litanakishiwa kwa dhahabu. Kwa hiyo sasa Byron Stinson mpaka hivyo hiyo miezi miwili alivyokuwa anaongea, alikuwa anafanya mchakato wa kusafiri kwenda hiyo Papua New Guinea ili wafanye mchakato wa upatikanaji wa hiyo dhahabu ambayo itakuja kupatikana kwa ajili ya kufanya ujenzi wa hilo hekalu. Na kama nilivyoeleza, ujenzi wa hekalu ndio unaoashiria mwisho wa kipindi cha kanisa na mwanzo wa juma la 70 la Danieli, miaka 7 ya dhiki kuu. Kwa sababu Mungu hatoruhusu hekalu la Roho Mtakatifu ambalo ndo kanisa liendelee kuwepo wakati mmoja na hili hekalu ambalo litajengwa na wanadamu.
Mungu mfumo wa hekalu alishaachana nao, huo ni mfumo wa zamani, na kwa sababu utaleta mchanganyiko. Kama unavyoona Waislamu wanaenda kuhiji Maka kila mwaka, itabidi mataifa yote itabidi wao wanaenda kuhiji kwenye hekalu Israeli, wafanye ule mchakato wa kutakaswa na nini ndani ya hekalu, ili wapate nini? Waweze kupata thawabu kama wanavyofanya nini Waislamu, ambapo huo mchakato kwa mujibu wa Biblia ulishabatilishwa Yesu alivyokufa msalabani. Kwa ndo maana Mungu, ili kusitokee confusion au mchanganyiko, analiondoa kanisa, anawaacha Wayahudi waendelee na mfumo wao wa zamani, lakini badala ya kumleta Masihi mwenyewe ambaye ni Yesu, wanaletewa na Masihi wa uongo, kwa sababu wamerudi kwenye mfumo wa zamani ambao Mungu alishaachana nao. Kwa hiyo wanajikuta kwamba mwisho wa siku huyo ambaye ni mpinga Kristo anawaambia kwamba wamwabudu yeye, lakini wanapokuja kufanya gematria, tunaita kwa Kiswahili, sijajua kwa neno la Kiingereza kusema gematria, yani wanapokuja kufanya hesabu ya namba ya jina lake wanakuta ni kwamba inakuja 666. Kwa hiyo wanakuja kugundua kwamba kumbe huyu sio Masihi, huyu ni Masihi bandia, na wala hatokani na uzao wa Yuda, wa kabila la simba la Yuda, na wala si mwana wa mfalme Daudi. Na hapo ndio wale mashahidi wawili Musa na Eliya wanakuja kuwathibitishia kwamba Masihi ambaye ni simba wa kabila ya Yuda, ambaye ni mwana wa Daudi, ambaye ndiyo mrithi halali wa kiti cha enzi cha Daudi, ni Yesu Kristo, ambaye atakuja sasa yeye kutawala kwa miaka 1000 na si huyo anayemuona.
Lakini natamani uweze kuelezea pia hapo kwamba wale watakao kuwa wanahusika kufanya ibada ni akina nani na nani. Umeshawazungumzia wa upande wa Ishmaeli kule, lakini pia umezungumzia Wayahudi. Kutakuwa na akina nani wengine, na pia kuna ubaya gani wa hilo hekalu unavyolitaja kwamba litakuwepo, yani mtu aweze kupata picha rahisi kwamba madhara yake makubwa hasa ni yapi?
Vizuri sana. Kwanza mtumishi, lazima ndugu mtazamaji uelewe ujenzi wa lile hekalu ndio unaoashiria mwisho wa kipindi cha kanisa. Na pia ujenzi wa lile hekalu utachukua takribani miezi 18, na hiyo ni kwa mujibu wa wahandisi sasa, ambao nilikwisha kuwaambia kwamba wale wahandisi wako kwenye vile vyama wa wajenzi huru, ambao wajenzi huru ndo tunaita Freemason. Wao ndo wenye kuhusika na ule ujenzi. Lakini wanachotaka kukifanya ni kurudisha ule mfumo wa zamani wa kujitakasa ambao ulikuwa unafanyika hekaluni kabla ya Yesu kuja kufa msalabani. Ina maana watakuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa, wanachinja mbuzi, wengine wanachinja njiwa, wanafanya nini sasa. Na huenda huo mfumo ukaanza wakati ujenzi unaendelea. Sio lazima wasubirie mpaka ujenzi ukamilike moja kwa moja, utakuwa tayari unaendelea. Lakini sasa ujenzi utakapokuwa umekamilika na sasa wanaliweka wakfu lile hekalu, na wanasema sasa huyu ndiyo Masihi, anapaswa yeye kuabudiwa. Maana yake sasa taifa la Israeli, kitu cha kosa la kwanza ambalo tayari wanakuwa wamelifanya ni ile kosa la kumchinja yule ng'ombe mwekundu na kutumia yale majivu kama utakaso. Ina maana wameikataa damu ya Yesu aliyoimwaga pale msalabani.
Wameikataa sadaka, yani kama taifa la Israeli wanakuwa wameikataa ile sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Sasa hivi Mungu anachukuliana nao, lakini kitendo cha kuanza kutumia yale majivu kama sehemu ya utakaso kwa ajili ya eneo la hekalu, huo tayari ni ubatili mbele za Mungu, kwamba wameamua kujitengenezea sadaka ya aina nyingine nje na damu ya Yesu. Kwa hiyo kutokana na hilo, ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya taifa la Israeli. Ndio maana Biblia inasema kwamba kinakuwa ni kujaribiwa kwa Yakobo, ambayo ndo inaitwa dhiki kuu. Mungu analipitisha taifa la Israeli kwenye miaka 7 ya dhiki kuu kwa sababu ndio wanakuwa rasmi wameikataa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita. Wanaanzisha mapokeo ya zamani ya kujitakasa kwa kupitia sadaka na dhabihu ambazo zinafanyika kwenye hili hekalu, na wanawalazimisha mataifa mengine waende kuhiji pale Yerusalemu, kwamba kama mtu hajaenda kuhiji pale hahesabiwi kama ni mtakatifu, ambapo Yesu alipokufa akasema imekwisha, kwamba sasa mtu aliyeko kokote alipo anapokea neema ya wokovu kule kule aliko kwa kupitia kazi aliyoifanya Yesu msalabani, kwa kupitia imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Nataka kuanza kama kuhubiri, samahani Mr.
Amina.
Jacktan. Nadhani nimejibu swali lako Mazala. Ndio hayo.
Okay. Sawa, watakaoabudu, watakao kuja pale.
Yes. Watakao kuja pale kwanza itakuwa ni Wayahudi wenyewe, lakini na pia na wale watu wengine ambao wataanza sasa kuwa wakilazimishwa kama wao wanataka wajihesabie haki, wapate haki na utakatifu, ni wale wote watakao kuwa wanakubaliana na yale mapokeo, ambapo mpango sasa unakuja kuvurugika pale yule mpinga Kristo amekaa pale sasa, anajiita yeye ni Masihi, akilazimisha watu wote waende pale. Na ukisoma kwenye kitabu cha, nafikiri sikumbuki vizuri hiza ni Isaya, lakini pia inakuja kuthibitisha kwenye kitabu cha Ufunuo, analazimisha mataifa yote wao, hata wanatoa wawakilishi wao wanaenda pale kufanya sadaka na dhabihu kwa ajili ya kila taifa, ili nini? Ili wakubalike katika ule mfumo. Kwa maana hiyo anawalazimisha wote wafanye nini? Wamwabudu yeye. Kwa hiyo sio tu itakuwa ni mtu anakuwa anachagua, wanakuwa wanalazimishwa, na wakikataa unauawa.
Aho, ndo kuna kutokea mpango ule wa uharibifu pale, na ambapo sasa wataanza kufumbuka macho na kuanza kupinga lile jambo.
Vizuri sana, vizuri sana. Yes.
Analeta ibada ambazo hawakuwa wakizifanya kabla na machukizo ambayo yanaletwa madhabahuni, na hapo ndipo adhabu inaanza kwa wale ambao wanapinga.
Ye, ndiyo mtumishi, ndiyo, ndiyo. Na ndio maana sasa hiyo miaka 3.5 ya mwisho inaitwa miaka ya dhiki kuu, ambayo ndiyo miezi 42, ambayo hiyo miezi 42 ni sawasawa na miaka 3.5, ambayo inakuja kuwa anataka kufanya kama Yesu alipoanza kazi yake akiwa na miaka 30, halafu anajinadi kwa miaka 3.5, akijinadi kwamba ufalme wa Mungu u karibu na kwamba yeye ndiyo mfalme wa Wayahudi. Naye huyu anajiita ni Masihi, lakini anajinadi kwa hiyo miaka 3.5, ambapo ndo nilipowaeleza kwamba kwa mujibu wa mchakato ulioko sasa, ambao kwa kupitia wajenzi huru, kwa kupitia hivyo vyama vyao vya chamiko chama cha siri, lakini kwa kupitia World Economic Forum, Council on Foreign Relations, wanataka kumweka wakfu na kumtawaza huyo mpinga Kristo mwaka 2030 ili ajinadi kwa miaka 3.5 mpaka mwaka 2033 ili aanze utawala wa miaka 1000. Kwamba ndani ya miaka 3.5 Anajinadi yeye kwamba yeye ndiyo Mungu, yeye ndiyo Masihi, yeye ndo anatakiwa aabudiwe. Na baada ya miaka hiyo mitatu na nusu, mwaka wa 2033 ambao ndo utakuwa ni mwaka mtakatifu kwa mujibu wa wajenzi huru, kwamba wamsimike yeye atawale kwa miaka 1000. Sasa katika huo mchakato wa yeye kujifosi kutawala kwa miaka 1000 kwa kupitia hekalu pale Yerusalemu, ndipo huo mchakato unaingiliwa na Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, Bwana wetu Yesu Kristo, Simba wa kabila ya Yuda, ambaye ndiye mfalme halali na mrithi halali wa kiti cha enzi cha Daudi, anaustopisha wakati wa hiyo vita ambayo inaendelea, ambapo hao wanagombania kutawala hiyo miaka 1000, ambapo Yesu sasa ndio anakuja kutawala miaka 1000.
Na hapo anakuwa hiyo atakapokuwa narudi nakuwa ni kurudi kwa mara
Mara ya pili, sio unyakuo.
ya pili, sio unyakuo. Kwa maana nyingine unyakuo unakuwa umeshatokea tayari.
Unyakuo unakuwa umekwisha kutokea
Kwa mahesabu rahisi pia ni kwamba nitakuwa ni kabla ya hiyo 30.
kabla ya 2030, unyakuo utakuwa umekwisha kutokea, kwa sababu hata ukiangalia mipango yao yote ilivyopangwa, yani ni kwamba unaona kabisa 2029, 2028, kwa sababu huyu rais aliyeko sasa hivi wa Marekani, Rais Donald Trump, muhula wake unaisha mwishoni mwa mwaka 2028, na wao wanaamini ndani ya huu muhula wake inabidi awe amewezesha kukamilisha huo ujenzi wa hekalu uwe umeanza. Ina maana hata ukianza mwishoni mwa mwaka 2028 ni miezi 18 hekalu linakuwa limekamilika. Ina maana 2030 linawekwa wakfu. Yule jamaa anafanya nini? Ana chukizo la uharibifu linatokea. Kwa hiyo ina maana unyakuo inabidi unatokea kabla ya 2030.
Hapo sasa ndipo unaweza ukawaambia nini kuhusiana na watu kuhusu ujenzi wa hili hekalu? Una rai gani ambayo unaweza ukawaambia wale ambao wanafuatilia habari hizi?
Ningependa kuwaambia watu wa imani yoyote, whether ni Muislamu, whether ni wadhehebu lolote liwe, kitu kimoja ambacho inabidi wafahamu, ujenzi wa hili hekalu ndio unaoashiria mwisho wa kipindi cha kanisa na kuanza miaka 7 ya dhiki. Na hiyo ni kwa mujibu wa Yesu mwenyewe. Tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura 24, anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limetokea kwenye patakatifu pa patakatifu, asomaye na afahamu, akimnukuu Danieli kwamba kuanzia hapo kutakuwa kuna dhiki ambayo haijawahi kutokea na haitakuwa kutoka kuumba kwa ulimwengu, ambayo itadumu miaka 3.5. Lakini kipindi cha juma la 70 la Danieli lina urefu wa miaka 7, ambayo ndani yake ndiyo kuna hiyo 3.5 ya dhiki kuu. Ina maana kama chukizo la uharibifu linatokea mwaka 2030, ina maana juma la 70 la Danieli linakuwa limeanza miaka 3.5 kabla. Ikimaanisha kama tuko mwaka 2025, ndugu mtazamaji, tumebakiza yani labda ni miaka 2 au mmoja tu tuliobakiza kabla ya kipindi cha kanisa kuisha. Na ndiyo maana unayaona haya yote yanayoendelea ulimwenguni, hata hapa nchini kwetu, haya machafuko yote yanayoendelea ulimwenguni ni kwa sababu Yesu mwenyewe anasema unakuwa ni mwanzo wa uchungu. Yaani ikimaanisha mambo ambayo hayajawahi kutokea katika mataifa yataanza kutokea, mambo ya ajabu na ya kutisha, yakimaanisha kwamba tuko karibu na kuanza kwa dhiki kuu. Kwa hiyo hali haitoendelea kutengamaa, bali itaendelea kuwa ni mbaya tunapoendelea kuikaribia kuanza kwa dhiki kuu.
Tukumbushe jina lako, unapatikana wapi na mawasiliano yako.
Jina langu Naitwa Paulo Temalilwa, napatikana Mbezi Beach, Dar es Salaam, na namba zangu ni 0785 615 260, 0785 615 260. Kwa hiyo kwa kanisa lolote, watumishi wowote ambao wanahitaji nije kutoa ufafanuzi na maelezo zaidi, maana hapa bado nimepunguza vitu vingi sana, basi wanaweza kunipata kwa njia hiyo. Niko tayari kuja mahali kokote, niko tayari kuja kutoa ufafanuzi, kwa sababu muda tuliobakia nao ni mdogo sana. Na kwa wale ambao watahitaji yale machapisho wanaweza kuyapata wakanitumia tu namba, wakanitumia message kwenye WhatsApp, na ninaweza nikawatumia soft copies bure ya yale machapisho la kwanza mpaka la sita na lile la saba la makala maalum ambalo nimeelezea haya mambo kwa kina.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.